Kwanza uwepo wa hawa maafisa kilimo ambao wa BBT ambao tunawasema, ikumbukwe ya kwamba zamani unaweza ukakuta ili mkulima aweze kunufaika vizuri lazima asogezee teknolojia karibu, lakini sio teknolojia tu, pia hata yule mtu ambaye anamsaidia kutumia ile teknolojia ambao ni mtaalamu wa kilimo. Sasa hivi kwa kila kijiji kina afisa kilimo wa BBT. Kwa maana gani? Mkulima anakuwa na mtaalamu karibu zaidi, kwa hiyo anampa ushauri wa karibu sana katika kutunza zao lake. Hilo la kwanza. Kwa uwepo wa watu umesaidia sana. Kwa mfano kwenye hapo awali nyuma unaweza kukuta kwenye kata moja kuna afisa kilimo mmoja, na kata moja inaweza kana vijiji vitano au vinne. Sasa ufikiaji wa wale watu unakuwa ni mgumu. Ila sasa hivi kwa sababu wataalamu wamekuwa karibu kabisa na wakulima, kwa hiyo tuna imani katika utendaji wa kazi ulio haki tutapata mavuno zaidi.
Wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga ni moja ya eneo ambalo ni la kimkakati linalolengwa na Wizara ya Kilimo chini ya usimamizi wa Bodi ya Pamba, ambapo inaelezwa zaidi ya asilimia 50 ya pato la halmashauri ya wilaya hii linatokana na mauzo ya zao hili.
Mimi kwa majina naitwa Richard Mangua, ni afisa kilimo, nipo halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Kwanza kabisa tunashukuru jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuongeza tija ya uzalishaji wa zao la pamba katika halmashauri mbalimbali ikiwemo na halmashauri yetu ya Kishapu. Jitihada hizo basi zinaweza zikaongeza kweli uzalishaji wa zao letu la pamba ambalo ni zao ambalo linategemewa na wakulima wengi katika halmashauri yetu ya Kishapu. Mwaka huu tunategemea kuzalisha pamba nyingi zaidi ya msimu uliopita, kulingana na kwamba juhudi nyingi zinafanywa na maafisa kilimo kushirikiana na wakulima katika kuongeza utaalamu, hususan mwaka huu idadi ya mashamba ambayo yamepandwa kitaalamu yameongezeka sana baada ya hamasa kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Balozi wa zao la pamba pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambapo wote kwa pamoja waliungana na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Josephat Mkude kwa ajili ya kuhamasisha wakulima kuzalisha pamba nyingi kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo basi Bodi ya Pamba imesaidia kuongeza utaalamu, pia kutuletea wataalamu wa BBT ambao wakishirikiana pamoja na wakulima wawezeshaji. Kwa kila kijiji tumepata wakulima wawezeshaji wawili ambao tumewapa zana za kusaidia kuwafikisha kwa haraka kwa wakulima, baiskeli kila mkulima. Kwa hiyo mwezeshaji, ambapo hiyo haikuwepo kipindi cha nyuma. Kwa kushirikiana pia na maafisa kilimo wa serikali, basi unakuta kwamba wakulima watafikiwa kwa wepesi zaidi na elimu zaidi itakuwa imeongezeka kwa wakulima. Ndio nimesema kwamba msimu huu utaalamu umeongezeka. Ukiangalia hata idadi ya mashamba yaliyokatiwa kitaalamu ni asilimia 50 na hata yaliyopandwa kienyeji ni asilimia 50 kwa takwimu ambazo tunazo. Tuna takwimu mpaka sasa hivi tuna ekari ambazo ni 203,000 ekari za pamba msimu huu. Zaidi ya asilimia 50 kwa mapato ya halmashauri inatokana na zao la pamba. Hiyo wala hatuwezi kufichana. Kwa hiyo zao la pamba ndio linakuwa ni muhimili mkubwa katika kuongeza nini kipato katika halmashauri yetu ya Kishapu.
Wakulima wa zao la pamba wilaya Kishapu mkoa wa Shinyanga wamesema wanatarajia kupata mavuno mengi zaidi ya zao hilo kutokana na elimu ya kilimo bora waliopewa na maafisa ugani. Kuongezeka kwa mavuno hayo yanaingia kwenye rekodi muhimu inayofifisha umaskini wa kipato cha wakulima. Wakulima hao wameyasema hayo walipozungumza na STV wilayani Kishapu katika ziara ya uhamasishaji wa kupulizia dawa za kuua wadudu wa zao la pamba kwa wakati kulingana na kanuni za kilimo hicho. Wamesema elimu waliopewa juu ya kilimo chenye tija ikiwemo teknolojia ya upandaji wa zao hilo, palizi kwa wakati, uchanganyaji wa dawa na namna ya kupulizia viuadudu ni hatua muhimu ya kuinua uchumi wao.
Kwa jina naitwa Mabula Malala Ng'ambi, mkazi wa Mwanulu, mkulima wa pamba. Niendelee kuongea?
Endelea.
Nimependezwa sana na hii kazi ambayo mnayoifanya. Muda ule kwa tunatumia pambu za hizi ziki matabi sana, lakini sasa hivi nimeangalia mmenifanyia shamba langu vizuri. Nimefurahia sana kwa kazi mnayoifanya.
Mwaka jana kwenye kilimo cha pamba ulivuna kiasi gani na mwaka huu unatarajia kuvuna kiasi gani?
Mwaka jana nilivuna kiasi kilo 3150. Mwaka huu natarajia nivune labda kama kilo 4500.
Na hii ongezeko inatokana na nini?
Na uboreshaji kukatia, alafu na dawa mnatuletea tunapulizia kama sasa hivi jinsi mnavyotufanyia sasa hivi hapa.
Kwa majina naitwa Leila Hamisi Liego, ni BBT wa kijiji cha Mwanulu, kata ya Mwataga, wilaya ya Kishapu. Mbinu za kuhakikisha wakulima wanaadapti utaalamu wetu, tulikuwa tunatumia mbinu za kuwakusanya pamoja, tunaongea na mwenyekiti anawaita, alafu tunawaelekeza umuhimu pia wa kutumia huo utaalamu wetu na madhara ya kutotumia utaalamu.
Mkaguzi wa pamba kutoka Bodi ya Pamba nchini TCB wilaya ya Kishapu, Tadeo Mihayo, amesema elimu na kanuni bora za kilimo cha pamba imetolewa kikamilifu kwa wakulima wilayani humo.
Sasa hivi kwa kila kijiji kina afisa kilimo wa BBT. Kwa maana gani? Mkulima anakuwa na mtaalamu karibu zaidi, kwa hiyo anampa ushauri wa karibu sana katika kutunza zao lake. Hilo la kwanza. Kwa uwepo wa watu umesaidia sana. Hata hizi teknolojia za sasa hivi ambazo sijui drone ambazo zinapulizia kwa wakati, sijui maboza hazikuwepo. Lakini kingine hata ile hatua ya kupanda mche yani mstari na mstari na mche kwa mche. Sasa hivi tulio adapt hii, tuna imani kutoka kwenye kilo zile 250 mpaka ngapi, tuna aim sasa hivi kufika hata kuanzia kwenye 500 mpaka 800 mpaka 1200 kama shamba limetunzwa vizuri. Kwa hiyo inaleta kwa pamoja kupata mavuno mazuri.
Teknolojia ya upandaji, si mnatumia ile ya Brazil?
Yes.
Ya 30 kwa 60.
60 kwa 30. Tunaanza 60 kwa 30.
Teknolojia ya upandaji, elimu ya upaliliaji na teknolojia hii ya upuliziaji kwa pamoja, nadhani kwamba mmeifanya ipasavyo, na kama mmeifanya ipasavyo, tunaweza kusogea katika mavuno ya kiasi gani kulinganisha na mwaka jana?
Yes. Hapo nimekupata. Tukianza katika msimu wa kilimo ulipoanza, Bodi ya Pamba iliweka mikakati. Kwanza moja, kusambaza kamba za kupandia. Hiyo katika zile kamba za kupandia ziliendana moja kwa moja na kuwafundisha wakulima kupanda kwa zile hatua zinazotakiwa katika zao la pamba. Hapo zamani tulikuwa tutumia 90 kwa 40. Lakini kaja kaonekana 90 kwa 40 inakuwa ni miche michache katika eneo moja. Kwa hiyo tukaadapt teknolojia mpya ya kutumia sentimita 60 kwa 30. Kwa maana gani? Tunaongeza idadi ya miche katika eneo moja. Hivyo basi kwa yule mtu aliyotumia space ya 90 kwa 40 kwenye eneo hilo hilo na mwingine akatumia 60 kwa 30, ina maana yule aliyotumia 60 kwa 30 atakuwa kwanza na idadi ya miche mingi. Katika idadi ya miche mingi, ikiwa kwa kila mche mmoja ukawa na vitumba 10 tu, yule automatically atakuwa na mavuno mengi kuliko yule ambaye anatumia 90 kwa 40. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo tumefikisha kwa wakulima. Lakini hatukuishia tu pale. Katika wilaya ya Kishapu tukasambaza majembe ya kukokotwa na ng'ombe yale ya Parizi, ambayo yale yanasaidia kurahisisha kutumia muda mfupi kupalilia kwenye eneo fulani tofauti na watu wangetumia kwa njia ya mkono kama kawaida. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ya faida ambayo Bodi ya Pamba imeongeza kwa wakulima wake. Lakini hatukuishia pale, tukaanza kuleta viuadudu kwa wakati pamoja na haya madrone pamoja na boza katika hali ya upuliziaji kwa wakati. Kwa maana gani? Tunapowashambulia wadudu mapema, Ina maana ile athari katika mazao itakuwa imefanyaje, imepungua, na hivyo tunaweza tukapata mavuno mengi zaidi kwa msimu huu. Na ikumbukwe msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, kwa mwaka huu tumetumia effort kubwa sana. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na hizi ndege nyuki mbili tu, tofauti na sasa hivi tunazo 7, ambazo hizo zote ni jitihada ambazo serikali inaongeza ili kuweza kuwafikia wakulima wengi kwa wakati mmoja ili kuweza kupata mavuno kwa wingi. Kwa safari hii tunategemea kulingana na ekari kwanza ni nyingi tofauti na mwaka jana, lakini pia hata teknolojia tumeleta nyingi zaidi, lakini uwepo wa BBT katika maeneo haya, hii yote ni kuongeza zile juhudi katika kuongeza uzalishaji.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Kishapu mkoani Shinyanga, Sitatuma wa STV.